Maandalizi yalikuwa mazuri. Changamoto zimoja zimoja, lakini sio za kwetu tu, ni wakati wa timu za taifa unakutana wachezaji wameenda huku. Sasa kwa hii window ilikuwa ni senior players, under 23 players. Sasa unakutana mazoezi ya muda mwingi, kukosekana wachezaji wengi, lakini hiyo ni challenge yenye timu zote zinapata wakati wa international break, lakini wenye walikuwa wafanya mazoezi vizuri na tunatia nguvu sana kuhakikisha wachezaji wanaona umuhimu wa mechi ya kesho na pointi 3. Juu ni mechi pia yenyewe inakuja siku kadhaa mbele ya mchezo wa Champions League. Sasa inabidi tusipoteze focus wala tusiendi kuwaza vitu vyenye hatujafika eko, na kuna vyenye viko mbele yetu na vinatakiwa tukue fully focused na tukue committed. Sasa kwa hiyo kesho tunaamini kama tumejijenga vizuri kiakili, physically, technically, tactically kwa kukabiliana na mechi na timu yenye iko kwenye wakati mzuri, na ni timu yenye imekuwa inatupatia challenge nzuri katika ligi, hata kwenye mechi za mwaka jana ni timu yenye inasumbua, block nzuri defensively, transition nzuri, lakini yoyote tumejiandaa kukabiliana nayo kesho. Wachezaji wenye watakosekana, Moloko Jesus ameumia katika mechi imeisha ya Zalan, hajarudi, hajafanya mazoezi na wachezaji wenzake. Huyo ni mtu wa kwanza mwenye tunaamini kama kesho hatashiriki. Khalid Aucho amefanya mazoezi katika siku mbili, leo itakuwa siku ya tatu. Tungali tuna assess progress ya kwake, tuone kama kesho atashiriki. Gael ameumia juzi, na yeye pia tuta assess leo, tuone kama ni mchezaji mwenye atatumika. Na Morrison amefanya mazoezi wiki yote kutoka katika injury, na yeye pia yeye anaweza katumika, lakini ni mtu mwenye hatujaamini kama ameshakuwa kwenye fully fitness, lakini wengine wote wako tayari kutumika, ukiacha wachezaji wenye wako kwa majeruhi ya muda mrefu kama Crispin Ngushi na Yakuba mwenye hajaorodheshwa kwenye wachezaji wa kutumika kwenye paka kipindi cha paka December.